Shukrani sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ramadhani imeweza kutufikia salama na iwe kheri kwa sisi sote ambao tunapambania haki. Lakini nitakuwa na neno zuri ambalo ni wakumbushe wale ambao wanaaminishwa kwamba dini haihusiani na masuala ya siasa, lakini ukiangalia siasa yenyewe inadili na watu.
Karibu.
Watu hawa wana dini, wanasema serikali haina dini, lakini ni namna fulani ambayo watu wanaamini kabisa. Unajua shangazi, nikwambie kitu kimoja, kama civic educations itaingia kwenye vyombo vya dini, kuna nafasi kubwa watu wakawa wana elimu ya kujitambua na kuwa na hofu ya Mungu ambayo itawasaidia pale ambapo wataona wenzao wanaonewa au wanadhulumiwa, basi inakuwa ni rahisi kuungana na kuweza kupaza sauti.
Ndio.
Sasa moja ya kitu ambacho ni silaha kubwa na ni nzuri sana ambayo viongozi wa dini walitakiwa waitumie kwa kutumia namna yoyote ile, japo sheria za nchi zinakandamiza, ni kuweza kuhakikisha kwamba mada zinazotolewa ni mada zinazotoa elimu ya uraia na watu kujitambua, kwa sababu ukiangalia katika dini yangu mimi inafundisha kwa namna moja ama nyingine, sio kuswali tu peke yake, kupigania haki, kupinga dhulma, uonevu na manyanyaso dhidi ya watawala dhalimu. Na nilishawahi kutoa argument huko nyuma nikasema hata mitume waliokuja nje ya mambo mengine ya kufundisha kuswali, kufanya nini, kuomba dua, kufanya nini, asilimia karibu 80 au 70 walioifanya ni kuhakikisha wanapinga tawala dhalimu ili ziweze kuondokana na kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Kukosekana kwa taasisi imara za kidini kwa pande zote na kuwa na viongozi ambao wao wanahubiri maneno ya Mungu, lakini wao wakiogelea katika utajiri ulioyakinika, wanachukua sadaka za maskini na kujenga mahekalu na majumba ya kifahari na magari ya kifahari, lakini waumini wakikosa nguo za kuvaa na wakivaa nguo zilizochanika, lakini wakiwahubiria habari ya pepo ya Mungu na wakiwahubiria habari ya kupata utajiri kwa maombi, lakini wao wakichukua sadaka zao zikiwatajirisha. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Mimi nasema tuna kundi moja ambalo limebakia sasa hivi, ni kundi la wanaharakati ambao hawa wameapa kuhakikisha kwamba wanapinga dhuluma na manyanyaso na uonevu. Kuna sura moja Mwenyezi Mungu anaisema katika Qur'ani, anasema hivi, anaapa Mwenyezi Mungu kwa zama za arasili na anasema hakika wanadamu wote wapo katika hasara. Alafu akasema wanadamu wote wako katika hasara. Hapa anawajumuisha wanadamu dunia nzima. Alafu mbele anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kweli na waliomwamini Mwenyezi Mungu wakahusiana katika kutenda haki na kufanya subra pale yanapowafika mazito ambayo wanayafanya. Kama ambapo sisi tunakumbana na mazito, tunatekwa, tunaumizwa, tunafanya kila aina ya kitu, lakini tumeweka subra mbele, uvumilivu mbele, tukiamini haya tunayoyafanya yataondoka tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hii dunia itabadilika na kuwa sehemu salama ya kuishi. Kwa mimi niendelee kuwasisitiza wapambanaji wote, sisi tumeondoka katika kundi la watu walio katika hasara kwa sababu tumeamua kuisimamia kweli na tumeamua kuilinda kweli dhidi ya utawala dhalimu. Na hii ndio kazi ya mitume wote waliokuja, walikuwa ni kupinga hizi tawala dhalimu, na hawalikutana na masaibu mazito, walikutana na shida nyingi, walikutana na kila aina ya vitimbi vya watawala dhalimu. Kwa hiyo tusichoke. Hiyo ndio Ramadhan Karim. Ramadhani ni kutenda. Nimesema katika kipindi ambacho mimi nitazungumza na kukemea zaidi dhulma, uonevu na manyanyaso bila aibu yoyote, ni kupinga kwa waziwazi katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu nikifanya hivyo hata Mungu wangu anaichukua saumu yangu kuwa ni miongoni mwa saumu bora zaidi miongoni mwa saumu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atakabari saumu zetu kwa upande wote, kwa sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao na wenyewe wanafunga Kwaresma. Kwa hiyo katika kipindi ambacho nchi yetu kama taifa tumepata fursa ya kipekee ni kwamba Wakristo wanafunga na Waislamu tunafunga kwa nafasi zetu katika kutimiza ibada. Kwa hiyo tuzitumie hizo ibada kuhakikisha kwamba tunafanya maombi, lakini tunafanya jitihada za kuishi katika mazingira ambayo ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu ya kupinga dhulma, kupinga unafiki, kupinga manyanyaso, kupinga uonevu. Kila mtu akawe mstari wa mbele, tuweke roho zetu rehani, hakika historia itatukumbuka. Wote wanaozungumzwa katika hii dunia waliamua kuyaweka maisha ya duniani hapa kuwa ni sehemu ya kupita, lakini legacy zao zitaishi milele na matendo mema yataishi milele. Wakaamua kupambana, wakaacha ubinafsi na wameiacha jamii ambayo leo tunaishi. Kuna kipindi ambacho jamii, mtoto wa kike alikuwa akizaliwa anachinjwa. Leo hakuna hizo mentality. Sasa hivi tunawindana katika mazingira mengine. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa ya kufanya katika mazingira haya.
Kwa hilo la kwanza nilikuwa naweza kulizungumzia katika mfungo wa Ramadhani. Niwatakie Ramadhani Karim pande zote mbili, kwa maana ya wenzetu Kwaresma Karim na Ramadhani Karim. Tutumie Ramadhani kama sehemu ya kujitafakari, kuondoa ubinafsi, kuondoa roho za ukatili, ili tuweze kuyarejea na kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. La pili, nitumie fursa hii pia kumtakia kaka yetu Mshabaha heri ya siku yake ya mfanano wa kuzaliwa. Kaka yetu anafanya kazi kubwa sana ambayo kiukweli hauwezi kuipima katika hali ya kawaida. Mimi nimwambie tu kitu kimoja kaka Mshabaha, kama ananisikia, kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana. Kama wanadamu hatuna nafasi ya kumlipa, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa na ataacha alama ambayo itaishi milele, na hiyo ndio kazi ya activism. Sisi activist wote tunatakiwa tufanye kazi ya kuacha alama. A good leader ni yule anayeacha alama katika mgongo ardhi. Kesho na kesho kutwa watu wanajivunia kutokana na matendo yake, wanaangalia matendo yake, mienendo yake, legacy yake. Achana na hawa ambao wanaamini katika kujenga ma flyover na nini na nini, lakini watu wakiendelea kutekwa na kuumizwa. Kwa hiyo nimtakie kila la heri na Mungu amjalie maisha yenye baraka na tuendelee kuwa naye mpaka siku ambayo tutapata katiba mpya. Swala la tatu, shangazi, niende kwenye mada. Mada yetu inazungumzia utekaji.
Karibu sana.
Shangazi, mimi niliwahi kuzungumza hapo awali, ninarudia yale yale kwamba kutegemea serikali iliyoingia madarakani kwa kupokonya chaguzi kwa mtutu wa bunduki na nguvu, ikiwatumia polisi na usalama wa taifa na majeshi mengine kukaa madarakani, tafsiri yake nyepesi ni kwamba imetengeneza kacha katika mifumo ya kidola kwamba kutumia mabavu kutaka kitu chochote kisichokuwa hata cha kwako ni utamaduni wa kawaida ambao unaweza ukafanywa na viongozi wanaoingia madarakani na serikali iliyoko madarakani. Nieleweka vizuri shangazi?
Mimi nimekuelewa, labda kama kuna wengine hawajakuelewa.
Yaani kacha ya viongozi walioingia madarakani kwa kupokonya, kutesa, kuumiza, kuua, haiwezi kuwa kitu cha ajabu leo kumuona kuna bwana Abdulkarimu ana hela na mfanyabiashara mkubwa, kumwita na kumteka na kwenda kumtesa na kumuumiza ili tu uweze kukitaka kile cha kwake alichokuwa nacho. Tawala zozote duniani zilizokosa uhalali wa kuchaguliwa na wananchi, vitendo vya utekaji, unyanyasaji, uuaji, ufungaji, ubambikwazaji kesi na utungwaji wa sheria kandamizi huwa ni utaratibu ambao upo, si vitu vya kushangaza. Yaani kama kuna kitu ambacho sisi tulitakiwa tujiandae nacho ni baada ya kuona uchaguzi wa serikali za mitaa umepita katika mandhari uliopita.
Sawa sawa.
Uchaguzi mkuu ulipokuja umepita katika mandhari uliopita. Hakika tulitakiwa kujua kabisa kwamba taifa liko kwenye giza. Yaani haya ni matokeo ya utawala uliokosa ushawishi wa kutawala. Usitegemee kiongozi aliyepita kwa wizi wa kula atawakataza watoto wasiibe mitihani au taifa lisiwe na wizi wa mitihani. Usitegemee kukuta polisi wakibambikiza kesi watu mbalimbali ili waweze, yaani usitegemee unaenda selo leo, kama unakwenda selo shangazi, unakuta kuna kitengo cha kukamata vijana usiku ambao wanakamatwa kwa mwamvuli wa uzurulaji, wanapelekwa Central, hawafikishwi mahakamani, wanawekwa mule, wazazi wao wanakuja kuwakomoa kwa shilingi 30,000, 40,000, 50,000 kwa ajili ya kufuta jalada katika sehemu ya umma ambayo tunaamini inaanzia haki hapo. Katika mazingira hayo shangazi, usishangae kuona kuwa na taifa la namna hiyo halafu kategemea kuona hawa polisi eti watatenda haki. Hii kacha ni mbaya sana, ni kacha mbaya sana shangazi, ni kacha mbaya kwa sababu watawala viongozi wamepita, yani wamepitia dirishani kuingia madarakani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mienendo na utaratibu wa serikali iliyopitia dirishani huwa ni matendo ya kidirishani dirishani. Serikali ya giza iliyopatikana kwa njia za giza giza, njia za maruerue ambazo hazieleweki eleweki, usitegemee itaongoza mifumo kihalali. Ni mifumo lazima iwe kimaruerue tu kama ambavyo tunaona sasa hivi. Mbaya zaidi, mimi nitasema wazi na nimekuwa nikisema wazi kwa sababu nilikuwa najua impact za maridhiano au mifumo yoyote ya kutafuta mwafaka wa kitaifa yakianzia ngazi za juu Huwa madhara yake ni kwamba viongozi wa juu watakuwa salama, lakini watu wa chini ambao ndio wapambanaji ambao wako wengi watamalizwa taratibu taratibu. Na kitu kibaya zaidi, sisi huwa yani sijui nisemeje, huwa hatuwork na watu wa chini. Mimi huwa napenda sana kuwa lazima tuamue mambo yetu yote kuwa na yanaanzia katika misingi ya wananchi, kwa sababu ndio usalama wa wananchi. Leo serikali imeamua kucheza na viongozi wa juu, alafu watu wa chini wanaendelea kumalizwa taratibu taratibu. Ndio hali ilivyo Tanzania, lazima tuambiane ukweli. Viongozi wa juu sasa hivi wako salama, lakini viongozi wa chini wako hatarini, watu wa chini wako hatarini, wanawindwa wale. Yani mtaani kama wewe unajulikana na vitabia vya kipinzani pinzani na vya kiharakati harakati, yani utapotezwa tu, ni swala la muda tu. Katika serikali ambayo tumemuona kiongozi wa upinzani kama Azory Gwanda, Beni Saanane, Alphonce Mawazo wanacharangwa mapanga asubuhi asubuhi, mchana kweupe na jua linawaka, kwa sababu tu ya tofauti za kiitikadi. Katika taifa la namna hiyo, hali ya watu wa chini wasio na majina ikoje?
Swali zuri sana.
Lazima tuifanyie tafakuri, shangazi. Yaani hawa watu wanafahamika hivi. Kama kweli Mbowe katika taifa hili anaweza kapambikiwa kesi ya ugaidi, nani yuko salama? Hakuna aliye salama. Sasa haya tunayoyaona,
Hakuna, na wanafanya tu kwa kupenda. Sio kwa sheria, wanafanya wenyewe kwa kupenda tu au kutokupenda.
shangazi, kutegemea utakatifu sehemu ya giza ni kitu cha ajabu sana. Ni sisi Watanzania tu tunategemea, utakuta rais wetu mtanashati, rais wetu mpenda haki, na sisi tunaimbishwa nyimbo ambazo hatuzijui. Tumekuwa kama wapumbavu, kama misukule, tunaimbishwa nyimbo ambazo huyu mtu anasema wazi katika majukwaa, risasi yetu moja imkosi mtu, mpige kula msipige, tutaingia Ikulu. Huyu huyu anayeyasema ndio hayo anayeyaamini na ndio anayeyaishi. Lazima tuambiane ukweli. Mimi I will speak it because I'm ready to pay the price of that. I don't care about that. Mimi sihofii kifo, shangazi. That's why inazungumza na nitazungumza bila wasiwasi wowote, kwa sababu I don't care about that. Kwa sababu nitakufa tu. Kifo ni mlango na kila mtu lazima apite. Haijalishi, kinachomata kwa Mungu wako ni matendo mema. Ulipiganiaje mambo ya wenzako? Hicho ndio ambacho mimi, that is my definitions of life. Mi kwangu definition ya maisha ndio hiyo, kwamba nimeacha nini, nilipinga dhuluma waziwazi, nikaacha kuwa mnafiki. Sababu katika Uislamu principle namba moja, ukiwa mnafiki wewe utakaa katika moto wa chini. Yaani ina maana wewe unasema nyeupe nyeusi nyeusi nyeupe. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo niendelee kusisitiza, tuna kiongozi ambaye hana usafi huu ambao anahubiriwa na wenzetu, ambao sasa hivi pande zote wameamua wapige vigelegele. Sheria kandamizi ziko pale pale, ameingia kwa mlango wa dirishani, watu wanatekwa kila siku, kila siku vilio. Mdude juzi kaposti jamaa mmoja amechukuliwa kiutani utani tu,
Ndiyo, Geita huko.
kachukuliwa kiutani utani tu shangazi, watu wanapotea kiutani utani.
Ndiyo.
Hivi kuna kipindi tunaona watu wanapotea yani labda mniambie mimi, kipindi cha yule mwenda zake ambacho tunasema ndio kilikuwa cha giza zaidi, sasa hivi tunaondoka kicheshi, yani tunauawa kicheshi, yani unauawa, unachukuliwa nyumbani kama vile mzaa mzaa, yani unaenda kufunguliwa kesi, ndio kwa heri, watu hawakuoni. Kidogo yule alikuwa anakuja na mabavu nini na nini, pistols zinapigwa hadi juu kama alivyokamatwa Mdude pale Vwawa. Watu wamepiga risasi nini na nini na nini, wamemnyang'anya nini na nini. Sasa hivi huyu anakuchukua kiutani utani, yani unawekewa juisi, unawekewa sumu kwenye juisi, unakufa taratibu taratibu. Sasa hii ni hatari zaidi. Bora ile ilikuwa ina uwezo wa kutuhamu, ikatujaza chuki, tukapaza sauti. Hii tunakuja kupaza sauti too late. Too late. Mtu kashaondoka, kashapotea, haonekani tena. Kitu kibaya sana sasa hivi. Yaani watu wanapotea sasa hivi kwa njia ya ucheshi. Yaani kama utani utani tunasikia mtu kaondoka, hajulikani aliko, wiki ya pili, mwezi wa pili, hatujui yuko wapi. Hawa watu ni binadamu. Kuna maana gani ya siku wa wanaharakati tunapaza sauti, watu wanazidi kuondoka taratibu taratibu? Kuna haja gani ya kukaa katika meza ya kuzungumza, watu Ngorongoro wanalia majonzi kwa sababu wanapokonywa kwa mtutu wa bunduki, wamepigwa risasi za vichwa. Watu Mbarali wananyanyaswa, watu wanaishi maisha ya shida katika nchi hii. Tuna haja gani? Hayo maridhiano yana faida gani? Hivi kunakuwa na maridhiano gani ambayo watu wanasema sasa tutaifanyia tume ya uchaguzi, tutaifanyia marekebisho? Kuna haja gani kwa mtu mwenye nia njema na kutaka kulibadilisha taifa na kutaka kuleta katiba mpya, anaanzisha tume ya haki jinai? Haki jinai ni sehemu ya changamoto za kitaifa ambazo ni chache tu, ni sehemu ndogo ya changamoto. Haya, ukapata tume ya haki jinai ikakushauri katika mifumo mibovu Ambayo tisi wanakamata. Haya, haki jinai imesema mahakama iwe huru. Haya, ukaifanya mahakama ikachaguliwa na wananchi katika mifumo ambayo watekaji ni polisi, bila kufanya reformu ya jeshi la polisi. Leo rais anazungumzia jeshi la polisi lifanye uchunguzi ndio liwakamate watu. Hivi tumesema kila siku ili jeshi la kikoloni lililorithiwa na wakoloni lina sheria za kikoloni, jeshi ambalo rais haoni hata aibu, anamteua DCI ambaye hajui PGO. I say, yeah, we are not serious katika kufanya transform ya hii nchi. Kuna wakati sisi wengine hatuna akili, lakini tunatafakari. Tukiangalia mienendo ya huyo anayesifiwa, hatuoni dhamira ya dhati, hatuoni nia njema. Tunaona maneno matamu yasiyo na vitendo, yani maneno matamu yaliyo na vitendo vihovu. Inatusaidia nini sisi? Unakuwa na rais mwenye maneno matamu lakini vitendo vihovu, vina faida gani kwa taifa letu? I'm speaking in Ramadan. Unafiki ni kitu kibaya sana katika taifa hili. Taifa lina watu wa binafsi sana, kitu ambacho ni hatari zaidi kinachotutafuna ni unafiki mkubwa uliopitiliza viwango kiasi kwamba tumeshindwa kuwa na solidarity ya wanaharakati, asasi za kiraia na makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapinga mifumo dhalimu. Tumekubali kuwa divided and rule. Akipewa mwenzio keki kidogo anabadilika, analainisha laini, anaanza kuimba mwimba mapambio. Hatuwezi kukomboa taifa hili katika mazingira ya namna hiyo. Haya, wengine leo wanazungumza, nimezungumza hapo nyuma, tumekamatwa, tumeteswa, tumeng'olewa kucha bila ganzi, tumeumizwa sana, lakini haya maumivu yana faida gani kama tumefungwa jela alafu tunakuja kuachiwa kwa ihisani bila kubadilisha mifumo? Hakuna faida yoyote, ni kupiga mark time tu. Our pain, our operations shall suffocate. Our operations inatakiwa iondoe hizi sheria kandamizi, mifumo dhalimu, mifumo ya kiunyonyaji, ili tuwe na taifa huru. Maumivu yetu bila kuondoa hii mifumo yanakuwa hayana faida yoyote, ni historia tu. Nilikwenda jela nikapata msamaha wa rais, akaniita tukazungumza, hayana faida yoyote kwa sababu hayajaondoa mifumo. Rais mwenye nia ya dhati anashindwaje kulifahamia? Yani kitu chepesi tu, unawezaje kumwajiri Kingai kuwa DCI, mtu ambaye hajui hata PGO? Unawezaje kumchagua Mahera? Au unawezaje kumchagua yule DCI Biswalo, si Buswalo, si Biswalo, anakuwa jaji? How comes? Alafu unatupigimbia nyimbo ambazo za kuunda tume ya haki jinai, ambazo hiyo tume ipendekeze nini? Kwamba Biswalo hafai? Ndio utaisikiliza tume kama umeshindwa kuwasikiliza na kuyaona haya yaliyo wazi kwamba huyu Biswalo kabambikiza kesi mpaka kapeleka kesi zingine China na kakuletea mifumo ambayo anakwambia kompyuta zimeibiwa, dhamana ya mtuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi imepotea. Are we serious? Hatuna business as usual katika taifa hili, lazima tuwe serious. Hawa polisi hawezi kuacha kututeka kwa sababu modality iliyopo ni kupunguza watu mitaani ambao wanazungumza. Wakina Abduli wataisha sana mtaani. Kama tunaweza kushtuka kwamba wakina Abduli wanaisha, si tushtuke na nini? Maana sasa tunaona kila sehemu katekwa, amepotea, katekwa, hayupo, mzee Sije kalalamika, sijui nani kalalamika. This is business as usual. Kwamba sasa hivi utaratibu uliopo ni kuwateka kimya kimya na kuwamaliza taratibu taratibu. Tusikamate viongozi wa kisiasa ambao ni very popular. Kuna siku shangazi niliwahi kukuhasa sana, nikakwambia katika space tusingependa priority apewe mtu kwa sababu ana title fulani.
Ndio.
Huku ni kupumbaza harakati. Kuna watu wanafanya mambo makubwa sana. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, unajua niliwahi kubishana na Halima siku moja, akawa analeta mambo yake kipumbavu, akasema oh, sisi tunateseka sana na chama. Nikamwambia wewe unateseka na chama, umewahi kulipwa mshahara wa ubunge miaka 5 si 10, unalipwa mshahara wa ubunge, umeweza kula hata matunda ya harakati hizi. Kuna watu wako underground hawajawahi kula hata shilingi 10, wao ndio wanachangia chama kila siku. Lazima tuthamini mchango wa watu.
ambao wako chini huko wanapotea shangazi. Sasa kutegemea shangazi mfumo, mimi nasema na nasema katika rekodi itakaa hivyo, kwa sababu nilishai kusema haki ina sifa tatu: inauma, haikubaliki, lakini inadhihiri.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mimi ni muumini wa haki na naamini haki inauma na haikubaliki na inadhihiri, naamini iko siku itadhihiri. Huyu rais anayeaminiwa, anayesifiwa, huyu katili mcheshi, na waambieni mimi Abdulkarim, muda utahukumu. Hakuna atakachokifanya. Kama kaza hizi propaganda za kwanza, si kuunda tume ya kijinai, si turekebishe marekebisho ya tu. Yaani ukianza kuangalia wanaowaza tume huru ya uchaguzi ni masuala ambayo ukikaa ukifanya tafakuri shangazi. Nasikika shangazi?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hivi mtu mwenye akili timamu shangazi, maana maneno yangu huwa sometimes yanawakera watu, wanasema kwa hiyo watu hawana akili.
Unasikika?
Hivi mtu mwenye akili timamu shangazi anawezaje kuambia hivi tunahitaji marekebisho, tume huru na katiba mpya? Anawezaje kuambia maneno ya namna hiyo kwa mtu mwenyewe una make sense kabisa, akilini kwako kuna sound. Yaani kwamba hivi tunahitaji tume huru na katiba mpya. Serious, mtu ambaye ana akili. Kama sio huyu mtu anawaza vyeo, mishahara, anawaza ubunge, udiwani, uraisi. Kwa sababu tume huru ni sehemu ya katiba mpya, itakuwa ndani ya katiba, na sisi hatupokonywi uchaguzi kwa sababu ya tume kutokuwa huru. Tunapokonywa uchaguzi kwa sababu taasisi zote za mifumo ya kidola ni taasisi weak ambazo zina mifumo dhaifu ambayo inaamrishwa kutokana na matamko na hisia za rais, maamri kutoka juu, inaambiwa fanya hivi, inafanya. Kwa hata ukiona tume ambayo ina wajumbe watatekwa nyara na polisi na mtoto wa bunduki. Kwa hiyo tunahitaji total reform ya taifa. Total reform itafanywa kwa kupata katiba mpya. Leo tunaweza kusema jeshi la polisi lifanyiwe reform. Likifanyiwa reform, mahakama haiko huru. Mwisho wa siku itakuwa nini? Bunge haliko huru. Lazima tupambane, tusitoke kwenye ajenda. Ajenda yetu ni katiba mpya. Tuna changamoto nyingi kama taifa. Taifa limekosa mwelekeo, sasa hivi linaendeshwa kiunihuni tu, hakuna masuala ya msingi yanayofanyika. Kila siku ni mambo ya sherehe za kuapishana, kupeana elimu ya uongozi, sijui nini na nini, semina elekezi za siku mbili. Hatuwezi kwenda hivyo shangazi, lazima tubadilike. Hizi janja janja za Samia za kusema kwamba oh, tume huru, tume ya haki jinai ikusanye maoni, huu ni mtupu. Hamna chochote hapo shangazi, nikwambie tu ujanja ujanja tu wa kisiasa. Hizo ni political, wanaita political masturbation hizo. Sisi hatuzihitaji. Tunahitaji serious. Hiki kitu ni kitu serious. Watanzania wameumizwa sana, wamepitia mambo madhira mengi sana, na tumekuwa tukipitia mambo magumu mengi sana, lakini tumesimama imara kuhakikisha kwamba tunasimama katika misingi, na misingi tuliyokubaliana ni kupatikana katiba mpya, katiba mpya ya wananchi ambayo itatoa mamlaka kwa wananchi. Leo tutazungumzia jeshi la polisi. Jeshi la polisi linapata amri kutoka kwa rais, linatenda kwa sababu ya rais, na ni maajabu sana. Tanzania ndio sehemu pekee ambayo naamini sheria zingine za watu binafsi. Ukiwafundisha kuiba chaguzi, wataenda kuvamia maduka ya dhahabu, wataenda kuvamia watu, wataumiza watu, watatesa watu, watateka watu. Hayo ni mambo ya kawaida kabisa, kwa sababu hiyo ni habit ya watawala. Ukitaka kujua, yani hata huko nje wanapotuangalia huko nje, tafsiri sahihi wanaipata kwa viongozi wetu hawa. Yaani hawa viongozi wetu ndio wanatoa tafsiri sahihi ya huko nje. Yaani jamii inapotuchukulia nje huko kimataifa, nchi zetu za jirani, wakiwaangalia tu viongozi wetu wanajua kabisa hili taifa lina watu wa aina gani. Yaani rais ambaye anasema nchi yake ina reserve ya kutosha kuliko nchi zingine ambazo hazina hata reserve ya siku tatu, si miezi miwili, si mwezi mmoja. Alafu akienda kwenye takwimu na hazina walizonazo wanaona wao wamezidi kwa kila kitu, mpaka viwanda, mpaka flyover za kilomita zaidi ya 100 mpaka 80 kwa mfano Kenya hapo. Alafu rais anazungumzia mambo ya mepesi mepesi. Unajua hawa Tanzania ni mambumbumbu sana. Na mimi naungana na Jomo Kenyatta aliyemwambia Julius, wewe unaongoza kondoo, mimi naongoza mbuzi, mbuzi wajanja. Yaani ni mambo ya kawaida kabisa, yaani ni mambo ambayo yanaonekana yako wazi sana. Sasa mimi nisisitize shangazi, hatutatoka katika haya madhira. Yaani unamfungaje kengele? Unamfungaje kengele huyo paka tunayesema paka, si ndio? Unamfungaje kengele paka ambaye hajulikani?
Ndio.
Unajua huu ni uhalifu wa kidola, nyinyi mnashindwa kuelewa. Yaani haya mambo yote yanafanyika kidola, yana baraka za dola. Yaani hakuna kupapasa macho. Kama mnaogopa kukamatwa, sisi wengine tuko tayari kukamatwa. Ni hivi, huu ni uhalifu wa kidola, na uhalifu wa kidola kwa sababu unafanywa na dola. Hakuna kitu cha ajabu hapo. Hizo ni strategic plan za dola kuhakikisha kwamba wanadhoofisha joto la kimageuzi, joto la mabadiliko. Kwa hiyo wanadili na sisi perpendicular kwa kutumia mbinu mbalimbali, sheria kandamizi, sheria za uchochezi, Kamata, teka, bambikiza kesi, katisha watu tamaa, nunua watu wa bunge, nunua viongozi wa upinzani, weka bungeni, watu wakate tamaa na chaguzi, wasiamini katika uchaguzi. Haya ni mambo ambayo vyama vya siasa lazima vifanyie kazi. Wasipofanya kazi wakaamini katika maviziano hayo, hakuna watoboi. CCM hawawezi kuchaguliwa kwa sanduku la kula hata siku moja, aslan abadan. Hata itokee hakuna chama cha upinzani, watapigia jiwe wananchi, lakini kuchagua CCM haiwezi kutokea. Sasa CCM hilo wanalijua, kwa sababu wao ndio wanaobeba watu kwenye makalandinga kupeleka kwenye mikutano ya hadhara. Wanajua kazi ngumu wanaipata kupata watu wa kwenda kuwashabikia kwenye mikutano ya hadhara. Wanajua kwamba wanabeba wanafunzi kiasi gani, wanajua wanawatisha watumishi kuhudhuria mikutano ya hadhara kwa kiwango gani, wanajua nguvu ya wananchi ambapo haiwakubali. Kwa hiyo wanatumia mbinu zozote kuhakikisha kwamba wanawakatisha wananchi kupiga kura, wananchi kufanya maamuzi. Ndio maana wanadili na sisi perpendicular ambao tunajadili, tunawapa watu elimu, tunawapa watu hamasa, tunawatia watu elimu ya uraia, tunawatia watu ujasiri. Wako tayari kutumaliza, lakini hawatatumaliza. Niwaambie tu kitu kimoja, vita ya ukombozi wa taifa hili, hata Abdulkarimu aache, hata Mbowe aache, hata Heche aache, hii nchi itakombolewa tu, whether wanataka whether hawataki. Na wao wasifikiri watakuja kuondoka, watakuja kuondolewa labda kama wanavyofikiri wao, wataondolewa kwa fedhea na aibu kubwa, kwa sababu Watanzania wamewachoka. Nilishawaambia shangazi, narudia tena kauli yangu ya mwisho.
Ndio.
Nilikwambia hivi shangazi, niliwahi waambia kipindi kimoja, niliwaambia hivi, uoga ni nyumba ya nini? Ya njaa. Lakini pia hakuna jasiri kwenye njaa. Hakuna jasiri kwenye nini?
Mhm.
Kwenye njaa. Kushindwa kutekeleza sera, sheria ambazo zitakwenda kuboresha maisha ya Watanzania ambao walikuwa wanakula milo mitatu, lakini sasa hivi mlo mmoja umekuwa ni bahati nasibu.
Sawa sawa.
Watu wanaishi katika maisha ya shida. Hakuna jasiri aliye kwenye njaa. Hii nchi wanaitia kibiriti taratibu taratibu, iko siku kitawaka. Na niwaambie, yani haya mambo sio unabii, haya ni mambo ya kawaida tu, yanaeleweka. Hizi ni political science. Ukifanya mathematics ya kisiasa, mathematics ya kuangalia trending ya nchi, unaona kabisa kwamba nchi yetu sasa hivi imekosa maono, hatuna viongozi, tuna wababaishaji ambao wameingia kwa mwamvuli wa kupitilia dirishani. Kwa hiyo wananchi wanaenda taratibu taratibu, watawahukumu. Hizi shida tunazozipitia wananchi, na wao watazipitia. Every action there are equal and opposite reaction. Watarajie hayo, amesema Isaac Newton. Wanayeyafanya haya, hulka wanazotesa watu, wanazoumiza watu, wata pay the price lazima, kwa sababu si we are ready. Na we are ready kwa sababu tuko tayari kufa, tuko tayari kutekwa, tuko tayari kuumizwa, lakini nchi hii ipate ukombozi. Lakini wao hawako tayari kufa, ndio maana wanapambana kila siku waendelee kukaa madarakani. Sasa sisi tumeweka dhamana ya uhai wetu kukomboa taifa. Hawawezi kushindana na sisi. Watakuja na mabomu ya machozi, watakuja na mateso yoyote, watajaza magereza, lakini we are ready to pay the price kuhakikisha kwamba nchi inapata katiba mpya. Niwasisitize, tuombe dua katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, tutumie juhudi zetu, tukemee, tupambane kuhakikisha kwamba tunauondoa huu utawala dhalimu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshindwa, na tutafanikiwa tukihakikisha kwamba kila mtu anaangalia kwamba roho yake ni katiba mpya. Roho ya nchi yetu kuwa huru ni katiba mpya. Maumivu tulionayo ni kwa sababu hatujaamua kuwajibika kama taifa, kila mmoja kwa nafasi yake kupinga utawala dhalimu. Tunakubali wahuni wanapitia madirishani kuingia kwenye utawala. Nchi yote iliyokosa leaders haiwezi kuendelea. Nchi yote ambayo viongozi wanapita kwa kuiba kula haiwezi kuendelea. Nchi yote ambayo viongozi wanapita kwa kunyang'anya, kwa kuua, kwa kumwaga damu hawawezi kuendelea. Nchi yote ambayo iko tayari kuumiza raia wake, iko tayari kuonyesha silaha, yani silaha wanaonyeshwa maadui wengine, lakini sisi silaha tunaonyesha raia wetu. Katika mazingira ya namna hiyo hatuwezi kuwa salama. Niwaambie viongozi hawako salama, ndio maana wanatembea na maeskoti makubwa, kwa sababu wanaogopa, hawana uhuru, sababu hawajachaguliwa. Hao ni wezi wa kula kama wezi wengine, kama wezi wa kuku, wezi wengine, tena hao ni wezi wakubwa. Tunatakiwa tuwapinge, tuwazomee. Niwaambieni kitu kimoja, tupambanie katiba mpya. Shangazi, kuna tweet zaidi kama ya 4 ambazo nimekutana nazo hivi karibuni, watu wakijadili.
Mm. Ndio.
Kwa mfano, katekwa mtoto wa mzee Sinde labda huko Babati, rais anahusikaje? Nyinyi kila kitu mnamlalamikia rais.
Kila kitu hajafagia mtu rais. Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho nimetaka nikisisitiza hapo, na nafikiri Marekani Mweusi alikuwa anajaribu kuzungumza na ndio kimenijia, ni kwamba ni hivi, unapokuwa na rais ambaye anateua kila mtu kwa kufuata sio weledi, kufuata ushabiki, hisia, uchama, pengine hata udini, na anateua kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kata, huku ngazi ya mtaa. Tafsiri yake ni kwamba unatengeneza machawa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mtaa, ambao hawa watu wameteuliwa na rais. Kwa lugha nyingine, utakapomkosoa au kumzungumza rais au kuonekana unakwenda tofauti na mtazamo wa rais, lazima utafute kushughulikiwa kabla wao hawajashughulikiwa, kwa sababu zile nafasi walizozipata wamepata kwa hisia au favor ya rais. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, huu mfumo tunapomtaja rais, maana yake ni rais anawajibika moja kwa moja, kwa sababu hawa ni wateule wa rais mpaka ngazi ya mtaa. Ndio maana tunamtaja rais, na ndio maana tunataka katiba ambayo itatoa mamlaka wananchi wenyewe wateue viongozi wao kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya taifa, ili waweze kuwawajibisha wananchi wenyewe. Kwa hiyo kwa kutengeneza mfumo ambao wananchi wanaweza kuwawajibisha viongozi kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya taifa, unatengeneza serikali accountable kwa wananchi. Kwa maana hiyo tunataka katiba ya wananchi ambayo itarudisha mamlaka kwa wananchi. Ni hilo nitaka nijazie, shangazi.